Kufuatia changamoto za kupata huduma bora za uzazi kutokana na ukosefu wa vifaa kazi vya kuzalishia, mwenyekiti wa kitongoji cha Dodomezi kilichopo katika kata ya Kivinje Singino wilayani Kilwa mkoani Lindi, Hashimu Ngambale amesaidia kutoa vifaa hivyo katika zahanati ya Nangurukuru vyenye thamani ya shilingi milioni 3. Ngambale amekabidhi vifaa hivyo kwa mganga mfawizi wa zahanati hiyo na kueleza kuwa hapo mwanzo alikuwa akipata malalamiko kutoka kwa wananchi kushindwa kumudu gharama za vifaa hivyo na kupelekea kuwa kikwazo kikubwa kwao wakati wa kujifungua. Hivyo Ngambale ameahidi ndani ya miaka 5 ya utawala wake atasimamia katika kutatua changamoto hizo.
Kwa hiyo vijana hawa wote tumepigana nao kweli kweli katika kukitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kuacha shughuli zako nyingi kuja kushiriki nasi katika zoezi hili, kuwapa moyo vijana wetu hawa. Sisi hatuna cha kukulipa zidi ya kukusema asante kwa kufika hapa Nangurukuru. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa kwenye mkutano wetu ya kampeni, kuna mwananchi aliniomba ili niweze kuwasaidia vifaa vya kujifungulia. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kitongoji cha Dodomezi nimeahidi ndani ya muda wa miaka 5 ya utawala wangu katika zahanati yetu ya Nangurukuru nitakuwa natoa vifaa vya kujifungulia ambavyo kwa sasa hivi na vikabidhi hapa kwa Mheshimiwa mganga, lakini nitakuomba mgeni rasmi katika hotuba yako ndo mkabidhi kiongozi wetu kwa ajili ya kupeleka pale zahanati, na sitochagua watu wote ambao watajifungua katika ile zahanati ambao wanaishi hapa Nangurukuru. Kwa hiyo vifaa vitakuwa bure, watahudumiwa na watavichukua kuelekea majumbani kwao. Kwa hiyo niliahidi kuanzia tarehe 1 ya leo mpaka nitakapomaliza mamlaka yangu ndani ya muda wa miaka 5. Kwa hiyo huduma hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namuomba ili niweze kuifanikisha. Kwa hatua ya kwanza nimekabidhi beseni pamoja na vifaa vyake 100. Kwa hiyo zahanati yetu nimeenda kufanya utafiti, kwa mwezi mmoja huwa anajifungua wastani wa watu 16 mpaka 20. Kwa hiyo kwa hivi hapa tuna uwezo wa kujifungua, wanaweza kujifungua watu miezi kama 5 hivi. Kwa hiyo ndani ya miezi hiyo tutafanya mawasiliano na mganga, atanielekeza kuwa imeisha ili niweze kuleta vifaa vingine. Lakini kwa sasa hivi viko 100 ambavyo mgeni rasmi nitakuomba umkabidhi seti 100. Asante sana.
Nitakuwa mtovu wa fadhila kama sijamshukuru sana ndugu yangu Hashim Ngambale. Kijana huyu ni kijana wa mfano, kwa sababu mamlaka hii tuliyompa haifanani na haya ambayo yanayatoa. Mapato yake katika kitongoji ni madogo, kubwa zaidi ni kuwahudumia watu, lakini pia anachukua mpaka mtaji wake wa maisha yake, akachukua dhamana ya miaka 5 kutuambia sisi tukapige watoto, yeye madishi atatuhudumia. Ni jambo la kumsifia, lakini pia kumwombea dua, kumwombea dua mambo yake yazidi kwenda vizuri. Ametoa hiki kidogo kwa nafasi aliyokuwa nayo, lakini pia Mwenyezi Mungu akinyakua anaweza kuleta makubwa zaidi. Kwa hiyo dua zetu zote tuelekeze kwa Hashim. Ndugu zangu, siasa sio maneno, siasa vitendo. Na sasa hivi vitendo mnaviona. Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa ya vitendo. Leo Kilwa tuna bandari kubwa la kimataifa ambalo ile ni fursa. Leo Kivinje pale inajengwa vichanja, mambo ya kumwaga dagaa kutupatupa yanakwisha. Sasa hivi watakaushwa dagaa, jua lichwe lisichwe, mvua ije, dagaa nakaushwa, manake hatumwagi tena. Barabara ya zamani kule ilitupwa ile, lakini leo imerudishwa. Sasa hivi barabara imetengenezwa, maana yake tunapiga hatua kubwa.